Twalibu anachota maji jamani.
Anamsaidia mzee.
Kule kwetu kule sasa kijijini kwetu maji kama hivi vidogo tunakuwa tuna bakuli kubwa na ndogo.
Mm.
Kwa hiyo ile hii ndogo ndio unachota unaweka kwenye kubwa, kwa hii kubwa ikijaa unaweka huko.
Inakuwa rahisi zaidi.
Tunachota maji jamani, hapa ni Chagugu, Dodoma, karibu kabisa na uwanja wa ndege. Haya ni maji yanayotumika kwenye matumizi machache, na mzee hapa ameniambia kwamba wale wanaohusika na uuzaji wa maji na nini huwa hawapendi kuona maji kama hivi yakizagaa sehemu, wanakuja kuyaziba kabisa ili chanzo kibaki kimoja, kitu ambacho sio fair. Sio kila mtu anaweza kuafford kununua maji. Kwa hiyo ikitokea kama hivi, wacheni tu watu waendelee kujichotea, sio vizuri. Mamlaka zinazosambaza maji pia mnaweza mkashirikiana nao wanakijiji, mkatengeneza tu miundombinu hii ikawa mizuri, wakaweza kupata maji tofauti na kwa ili hata mgawanyo unakuwa mwepesi, tofauti na maji labda yanapatikana kituo fulani, watu waende mpaka huko, kwa sababu mna specialize, mnaweza mkabaki wengine huko, wengine wakawa wanachota hapa, mkatengeneza mazingira mazuri. Mimi nashukuru sana.